Shalom. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Moyo wangu umejaa furaha sana sana kusikia na kuona mtumishi wa Mungu Nabii Mashimo ametoka gerezani. Moyo wangu ulikuwa unauma sana, nikawa nimemwambia mtumishi wa Mungu Jodevi ambaye ni baba yake wa kiroho kwa sehemu kwamba ikiwezekana kwa nguvu aliyonayo asaidie hicho kitu, asaidie hiyo hali ikae sawa. Lakini nimefurahi kuona miradi hayo anatangaza kwamba mtumishi wa Mungu ametoka. Mimi ni binafsi nimebarikiwa mno mno mno, lakini ninazidi kuungana na moyo mtumishi wa Mungu Mashimo. God bless you. Na tunaungana kabisa kabisa kwamba namna Mungu alivyokutendea na mimi ninaungana na wewe, tunamrudishia sifa na utukufu Mungu. Haikuwa rahisi kama tunavyodhani. Najua kwamba wabaya hata sasa umetoka Nabii Mashimo hawajafurahi. Kuna wengine wanasema kwa nini usingebaki kule kule uendelee kuteseka, lakini nasema tu mtumishi wa Mungu yoyote, Mtanzania yoyote unayenifuatilia, sio vema sana kufurahia mtu anapokuwa anapitia kwenye wakati mgumu, mateso, changamoto. Usifurahie sana, kwa sababu kama leo atapitia Prophet Nyundo au Nabii Mashimo, kesho utapitia wewe, na utapopitia wewe utakosa hata mtu akutia moyo wala kukufariji. Sasa mimi binafsi ni moyo wangu ulikuwa unauma bila unafiki, kwa sababu nimeongea clip kama mbili tatu, nimezirusha pale kwenye account ya Prophet Nyundo Jicho la Mungu. Mimi ni Prophet Nyundo Jicho la Mungu. Kiukweli nikasema ninapomuona mtumishi wa Mungu yuko ndani, manake ninamuona ni mwili mmoja wa Kristo, ni mwili wa Kristo. Sasa kama ni mwili wa Kristo, siwezi kufurahia kidole changu kinavyoumia, siwezi kufurahia macho yanavyoumia. Kwa sababu ninaamini mtumishi wa Mungu Mashimo ni mchungaji Mashimo, nabii wa taifa. Mimi naamini na respect kwamba huduma iliyo ndani yake nimewekwa na Mungu. Sasa usifurahi. Mimi nashukuru hata Mungu amekutendea hivyo. Mungu akubariki sana. Tuendelee kufanya kazi ya Mungu. God bless you. Barikiwa Tanzania, wabarikiwa watu wote.
Mimi nilifungwa kimakosa na ndio maana
Leo hii tumekutana na mchungaji Mashimo. Huyu alihukumiwa kwenda gerezani na mahakama ya wilaya ya Kinondoni miaka 2 na miezi 6 pamoja na kulipa faini ya shilingi milioni 5 kwa kuingia kwa jinai katika eneo linalodaiwa kwamba ni eneo la familia, jambo ambalo walipelekwa mahakamani na kisha baadaye kuhukumiwa.
mpango wa kuwashtaki ninatamani ni kwanza kusudi namba moja, nilikuwa nataka kumlalamikia mheshimiwa yule hakimu.
Juni 16 mwaka 2025 mchungaji Mashimo aliachiwa huru, na hii ni baada ya kukata rufaa Mahakama Kuu ambapo ilionekana kwamba alifungwa kimakosa na kisha baadaye kuachiwa. Leo tumempata kwenye interview tuzungumze naye kuhusiana na yale yaliyotokea mpaka yeye kukaa gerezani.
Yes, ninaitwa mchungaji wa taifa Nabii Mashimo au Komando Mashimo. Ninamshukuru Mungu kwamba nilikuwa nimehukumiwa kwenda jela miaka 2 na miezi 6 pamoja na kulipa fidia ya shilingi milioni 5. Nilishtakiwa kwa kosa la kuingia kwa jinai na kuharibu nini? Kuharibu mali. Lakini kosa la msingi, kesi ambayo iliyokwenda mahakamani mara ya kwanza, nilishtakiwa mtu mwingine anaitwa Juma Omari, na si huyu ambaye mwanamke ambaye baadaye alichomekwa, sijui ilitokea sehemu gani. Lakini kesi ya msingi ambayo mtu pale mahakamani ya Kinondoni nimesimama naye mara tatu, nimempata vizuri kwa kosa la kumshakumua kwa bunduki na si kwa maneno. Ndio kesi ilikuwa ni mara ya kwanza. Lakini baada ya kwenda kwenda ndo akamchomeka mtu mwingine ambaye mtu nilikuwa na mgogoro wa ardhi, ambaye ndo alivamia pale kwetu, akavamia pale, na bahati nzuri tukapambana, Wizara ya Ardhi ikafuta zile hati ambazo yule mwanamke alizipata kwa njia tofauti. Pamoja na yote, baada ya kuhukumiwa kwenda jela, nimeenda jela, namshukuru Mungu wa mbinguni, nikahubiri Injili, watu wakaokoka 130, wengine nikawaombea, na baada hapo nilikata rufaa. Mungu akanisaidia kupitia rufaa niliyoikata Mahakama Kuu. Baada ya kuangalia nikabaini kama mimi sina kosa, nikaachiwa huru kabisa. Kwa niliachiliwa huru kabisa, nimekaa gerezani miezi 3 kasoro siku 4 ndio ambayo nimekaa gerezani. Kwa hiyo namshukuru Mungu, nimekuwa gerezani pia. Gerezani nimejifunza mambo kadha wa kadha ambayo yana faida kwa jamii. Gerezani kuna uhuru wa kuabudu, Gerezani huru unaoukosa wa kulala ndio unaotaka wewe. Kulala ni kuanzia saa 8:30 au saa 9 mnapumzika. Lakini vile vile kuna wafungwa na mahabusu wanalindwa na wanathaminiwa sana na magereza, sababu wanaangaliwa. Nimepata watu wanapata huduma zote. Ndio maana gerezani hata watu mtoa gerezani kwenda hata mahakamani, hautakula chakula cha nje. Utakula chakula cha magereza ambacho kina uhakika na ukweli. Na ingekuwa gerezani kuna sumu zinaingia, maradhi, mimi ningekufa. Sababu mimi wabaya wangu walikuwa na lengo mimi kunimaliza. Lakini gerezani nimekaa salama, nimelindwa vizuri, tumetunzwa vizuri, mambo ya hovyo gerezani hakuna rushwa. Mimi sijavamia eneo la watu. Sijavamia. Yule mama yeye ndo mvamizi. Yule mama ni mvamizi pala na eneo kabisa. Ndio maana zile hati ambazo alizipata kwa udanganyifu zilifutwa na wizara zote, hati 6 na za maeneo ya watu wengine. Alivamia mtaa mzima. Kwenye ile eneo mimi kwanza namba 1 ninao press, alafu namba 2 ni maeneo mengine ya mzee wangu ambayo yuko pale, ambao ni wananchi wengine pia nawasaidia. Kwa wale maeneo kwa ujumla nikawasaidia wananchi wa ule mtaa ambao ule dada pale alikuja na polisi na mabausa wakafanya mambo ya ajabu sana. Baada ya hilo swali, mimi kwa neema ya Mungu basi nabii mkuu hutufundisha upendo, kumsaidia mtu unapo unaweza. Kwa nilisaidia, ndio maana zile hati zikafutwa, na mwisho wa siku nikaingia nini kwenye matatani, nikatengenezwa kesi za mchongo kama hivyo kama ilivyotengenezewa kesi ya mchongo ile ya mauzauza. Nimetia nia ugombea udiwani kata ya Mbezi Ruisi. Ninamshukuru Mungu wa mbinguni. Lengo la mazumuni ni kutaka tu kuwasaidia wananchi wa kata yangu kulingana na changamoto mbalimbali ambazo wameshapita baadhi ya madiwani hawakuwahi kutatua hii migogoro. Sasa mimi sijafuata kwa ajili ya cheo, nimeenda ili nitumike, ili niwatumikie wananchi na majibu yapatikane. Mimi nilifungwa kimakosa na ndio maana mahakama imetoa judgment, nimepata vizuri, nikaachiliwa huru mahakama kuu. Maana unaposhinda rufaa mahakama kuu, rekodi yako yote inafanyaje? Ya makosa jinai inafanyaje? Inakuwa imefutwa pale. Kwa hiyo mimi sina rekodi, sina rekodi ya makosa jinai. Mpango wa kuwashtaki ninatamani ni kuanza kusudi namba 1, nilikuwa nataka kumlalamikia mheshimiwa yule hakimu na mwendesha mashtaka wa serikali kwa viongozi wao. Sasa kuna mambo ambayo niliyaona sio mazuri. Unajua mahakama ni chombo cha haki, ni chombo kitakatifu, hakina sifa mbaya. Sasa mtu mmoja anapotaka kuchafua sifa ya mahakama, huwezi kulaumu mahakama. Kwa mfano wewe umenikosea mimi, siwezi nikalaumu ukoo wako, ni wewe tu ndio umenikosea. Kwa hiyo na utaratibu wa kuandika barua ikwenda kwenye mamlaka yao kwa ajili ya mheshimiwa hakimu na mwendesha mashtaka wa serikali wa siku.